Dula, kwema, uzima upo?
Ndio, kwema, namshukuru Mungu. Uzima upo.
Naona leo umedrip kweli kweli.
Ya, kawaida, si unajua siku kubwa, siku kubwa ya ndugu yangu.
Ah, sio kawaida hii. Lakini leo umeona hapa katikati hapa wameendana huko juu.
Sio mbaya ndugu yangu.
Sio mchezo. Bwana, tuzungumze ya kimichezo kama kawaida yetu.
Asante.
Leo ni siku ya Simba Day, ni siku ambayo Simba anakwenda kutesti mitambo, lakini pia kuna sherehe nyingine kama historia yao wanavyofanyaga hivyo. Nao ndio waasisi wakubwa wa tamasha kama hili.
Yeah.
Ukiangalia mwitiko wa Simba Day jinsi ulivyo hapa nje, wewe unapata taswira gani?
Naye bwana, mwitiko ni mkubwa sana. Mwitiko ni mkubwa vibaya mno. Na hii tu inaonyesha jinsi gani ambavyo Simba kwenye mambo yake inakuwa ipo dominant sana kusema ukweli. Yaani manake nikijaribu kuangalaga matukio mengi ya Simba, the way watu wanavyojaa, mwitikio, ile sold out tu inavyotoka mapema, yani Simba inabidi ipewe heshima kaka. Simba yani sijui nikwambie vipi. Of course kuna mambo mengi hata kwenye mambo ya hamasa, kwenye nini kunakuwa kuna ubunifu wa ziada unatumika. Lakini naweza nikasema Simba ni timu ambayo Watanzania wengi wanaipenda. Watanzania wengi wanaipenda sana. Ndio maana mara nyingi timu nyingi ambazo zinapendwa na Watanzania, unaelewa, au timu inayopendwa na watu globally zinakuwa zinashambuliwa sana.
Ndio. Zinashambuliwa.
Yes, lakini wewe ukitaka kujua hilo ndugu yangu, angalia sasa hivi tunazungumza ndo kwanza saa 7. Ndo kwanza saa 7. Lakini hakuna pa kukanyaga mpaka tuanze kufanya interview nyuma ya makosta na vitu kama hivyo. Yaani hauwezi ukaenda ukafanya interview pale ukarelax. Vurugu, yani mara kameramani mwenyewe hata enjoy. Kwa hiyo Simba ni kubwa bro.
Ni kubwa vibaya.
Simba ni kubwa. Yaani
Ah, Simba ni kubwa. Simba ni kubwa. Hivyo eti labda tofauti ya tamasha la Simba Day na matamasha mengine.
ni mwitikio. Yaani unajua matamasha mengine wanajitahidi kwa uwezo wao, lakini mwitikio, Simba ina mwitikio. Umeelewa? Yaani imagine sold out imeisha, yani sold out imetangazwa mapema. Yani tiketi zimeisha, yani kabla hata siku yenyewe, yani mapema yani. Umeelewa? Yani mapema vibaya mno yani.
Wengine wanasema kwamba hata zile za Berkane zimechangia hii sold out.
Umeelewa bana? Ah, wewe. Kwani Simba imeshawahi kushindwa kujaza uwanja kwa Simba Day? Haijawahi kutokea.
Au maneno ya mkosaji.
Elewa. Haijawahi kutokea. Kwani hao walokata tiketi ya kwenda kuangalia finali na RS Berkane ni nani? Si mashabiki wa Simba wao? Ndo wao. Sasa kama waliweza kukata kwenye finali washindwe kukata leo kwenye siku kubwa kama hii. Kwa hiyo hawa ndo hao hao wanaojaza ni hao, as long as ni wana Simba ndo hao.
Wengine wanafika mbali wanasema katika tamasha lenu mmekuja kucheza dhidi ya Gor Mahia, lakini wanaidharau, wanasema timu ya kawaida. Kwa hivyo wamechagua timu Simba ili wasipate ile aibu baada ya mechi kuisha.
Of course kila mtu na maoni yake, kwa sababu kwani nani mwingine ametoka nje ya Kenya? Opportunity ya kupata timu strong kwa ratiba zilivyo, especially mwezi Septemba, sio rahisi, umeelewa? Sio rahisi. Kwa hiyo kilichotokea hapo ni kuleta timu ambayo inapatikana, lakini vile vile ambayo inaweza kwa sababu Kenya ni hapo tu, sio mbali na hapo. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikatoa mechi ya ushindani, at the same time haitoki mbali na ratiba haibani. Kwa sababu matamasha makubwa Tanzania ni mawili, Simba Day pamoja na Yanga Day, si ndio? Yanga Day wameleta timu pia kutoka Kenya, si ndio? Ni Police FC ambao ndio wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo manake inaonyesha kwamba sehemu zingine imekuwa ngumu kupata timu na inaeleweka, si ndio? Yes, of course inaeleweka.
Kwa hiyo hii itoshe kusema kwamba mwitikio huu ambao tumeuona hapa nje, watu ambao wanaingia, ni dhahiri kwamba msimu ujao Simba wameshapata imani ya moja kwa moja hata kama kikosi hawajakiona mapema.
Unajua hapana, siwezi nikasema wamepata imani au hawajapata imani. Of course kila mwanzo wa msimu shabiki anaamini timu yake itakuwa strong enough msimu unavyoanza. Ila imani inakuwa inapungua au kuongezeka kulingana na kitu ambacho Simba au timu yake itakuwa ina display. Kile kitu ambacho kinaonekana ndio kitu ambacho kinaongeza imani au kupunguza imani. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, baada ya mechi kadhaa hapa mbele Simba kwa watakazocheza, mashabiki sasa itategemea imani yao itakuwaje, au kuna ile kauli kwamba kwa nilichokiona mbele hatutoboi. Unajua hizo kauli zipo.
Baada ya mechi kuisha
Mara nyingi zinakuwa baada ya mechi babu umeshinda kagoli kamoja kwa shida au mmefungwa, mtu unakuta, lakini kuna mpira fulani unapigwa hata kama mjashinda unaona kwa huu mpira kocha akiwa serious hii timu inaweza ikafanya balaa.
wanakosa imani.
Kwa hiyo hiyo inategemea na kitu ambacho Simba wenyewe sasa wata display. Wake Simba, unajua Simba ni timu ambayo inakuwa ikikaa hivi inashambuliwa. Alikuwa anamwambia jamaa mmoja pale, akamwambia mjadala wa bilioni 100. Si ulisikia mjadala wa bilioni 100?
Nilisikia wewe.
Kipindi cha nyuma Simba ilitaja thamani yake bilioni 20.
Nakumbuka ndio.
Wachambuzi wote walikuwa watu wa uchumi, kama unakumbuka. Wachambuzi wote walikuwa watu wa uchumi.
Heshima. Msimbazi kwa heshima, si unajua.
Bwana, mashabiki zako bwana.
Umeona bwana? Mashabiki au sio mbaya.
Sawa sawa.
Umeona? Kipindi Simba inatoa valuation bilioni 20, kila mchambuzi alikuwa yani wachambuzi wengi walikuwa wana run zile discussions kwenye maredio, kwenye ma television, kwenye mainstream zote wanafafanua.
Wanafafanua, walikuwa watu wa uchumi.
Lakini imekuja swala la Yanga, tayari wameanza kupigwa loki. Oh, mnabidi msome uchumi, oh sijui inabidi uwe mtaalamu expert wa economics ndio utoe tathmini sijui. Sasa kwa nini inapokuja swala la Simba, kwa nini inapokuwa swala la Simba watu wa uchumi, watu ambao sio wa uchumi wanazungumza? Lakini kwa nini ikija kwenye vilabu vingine tunaambiwa tusipige? Kwa sababu valuation ya club ni intangible. Maana yake wanaangalia branding, TV merchandise, sijui ni vitu ambavyo mtu wa soka unabidi uvijue. Hivyo ni vitu basics kwenye mpira. Mbona vitu vingine vinaulizwa vya uchumi kibao? Si umeelewa? Vitu vya uchumi si vinaulizwa kwenye soka? Bana Mo Dewji anaingiza shilingi ngapi? Sijui Mo Kola anaingiza shilingi ngapi? Sijui nani? Si vitu vya uchumi? Si vitu ambavyo wanatakiwa waulize ma expert wa uchumi? Mbona kipindi cha nyuma wachambuzi walikuwa wanauliza Mo Kola anaingiza shilingi ngapi? Watu wa uchumi. Ila likija swala la timu nyingine. Sasa kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sababu kipindi cha nyuma watu wa uchumi na wasio wa uchumi walifanya valuation ya klabu ya Simba, msiwape pressure wachambuzi, waache wa valuate.
Na hata kipindi hichi cha bilioni 100 waacheni.
Waachwe, wanatakiwa waachwe, wachambuzi wanatakiwa waachwe wafanye kazi yao. Umeelewa? Kama wanaamini kwamba hiyo value ni kubwa haiendani na uwini, wanatakiwa waambiwe. Kama wanaona ni ndio hivyo, watu wanatoa maoni yao kwa sababu ni swala la kimpira. Valuation ya klabu haipimwi kama kampuni ya kuuza soda.
Heavyweight la Simba wamefanya sajili la wachezaji wengi sana. Wewe binafsi unasubiri kuona delivery ya mchezaji gani ambao unasema huyu mimi kidogo nilikuwa na mashaka naye. Nataka nione atanionyesha kitu gani leo.
Cause watu wa kiufundi hatuangaliagi mchezaji mmoja mmoja. Watu wa kiufundi watu tunaangalia collectively. Timu ita offer nini kulingana na ule mchanganyiko. Kulingana na ule mchanganyiko timu inaweza ika offer nini. Umeelewa? Yes, collectively. Lakini mimi kwa upande wangu zaidi natamani kumuona mwamba Jonathan Sowah, kutokana na kwamba Simba ya msimu uliopita ilikuwa inatengeneza nafasi lakini kutumbukiza kwenye neti ilikuwa changamoto. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia Jonathan Sowah natamani nimuone zaidi kitu gani anaenda kukiongeza kulingana na makali ambayo yalikuwepo msimu uliopita. Yes, kwa hiyo ni vitu vya kawaida, umeelewa, kwa timu hii na tayari sifa zimekuwa nyingi kwa upande wa Yanga kwa sababu tayari wameshaonekana. Sasa watu wasimalize maneno kwa sababu Simba ndo wanaenda kuiona leo. Wakishaiona sasa ndo waje na maneno kwamba bwana, kwa tulichokiona tunaona, kwa sababu unatakiwa ukikimbizana na mtu unajisifu una mbio, lakini anayekukimbiza pia unamsifu.
Umepigwa au?
Kwa hiyo yes, Simba naamini watakuja kivingine this time around na nawapa nafasi ya kufanya vizuri tu msimu huu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.